I congratulate all Kenyans who have bought the Tanzanian tickets. Please, but don't buy it and stay home. If you know you bought a ticket for the Morocco versus Tanzania, please avail yourself in Benjamin Mkapa Stadium. Please make sure you travel and go and support Morocco.
This life, no balance. Information reaching me right now is that Kenyans has apparently bought all the tickets for the Tanzania versus Morocco match that is happening tomorrow. Hey! Kenyans has bought all tickets just to disadvantage Tanzanians. Kenyans. I told you people, don't pick a fight with Kenyan people. The worst people to fight. My brother, how are you? Don't ever fight with Kenya. You see Kenyan
E bwana jamani, hii tournament ya CHAN mwaka wa 2025 imezidi kutuonyesha mambo. Kenya wamebaa tiketi zote za taifa ya Tanzania vs Morocco. Yaani Wakenya wanataka Tanzania ikose mashabiki. Yaani Wakenya hawataki mchezo. Even Nigerians wamereact kwa hii tukio. Maana Kenyans wameshtua dunia kwa mpira wa soka. Ili haijawahi tokea. Mtu anunue tiketi na asiende kuwatch mpira ili timu ikose mashabiki. E bwana mpenzi mtazamaji wa Olivisoro7 Media TV, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili upokee habari zetu za kila siku. Sikia reaction za Watanzania kwa kukosa tiketi kwa Tanzania vs Morocco. Kenya.
Zetu wale, si mnawafahamu, ambao mechi ya kesho hata haiwahusu, wameanza vimaneno maneno, wameanza kamudomo.
Wakenya ni watu ambao hawataki kuona mambo yananyooka kama yalivyopangwa. Tayari huko timu ya taifa inacheza, wamenunua tiketi zetu, wanaingia wenyewe, na sio kwamba wanaenda kuingia, yani wanaamua kwamba wanunue tiketi ili mradi sisi wa Tanzania tukose sehemu ya kukaa, yani uwanja ubaki uchi. Tayari huko wamekubaliana kwamba mechi ya Tanzania na Morocco tuende tunanunua tiketi zote, alafu hatuingii uwanjani, ili mradi tu uwanja ubaki uchi. Na ni kwani hampendi amani nyie? Mechi sio ya kwenu nani, tuachieni mechi yetu, hiyo ni ya kwetu. Twende kama mambo yalivyopangwa na kafu nani.